Chake cha thamani hunipendeza sana. Kisa cha alivyofunga peke yake jangwani, jinsi alivyolishinda jaribu la shetani, kazi aliyoifanya na siku za huzuni.
Tunawasalimuni tena katika jina la Yesu. Tunawakaribisheni katika kipindi hiki cha kujifunza neno la Mungu. Kipindi hiki ni mfuatano wa vipindi vingine vilivyokwisha kutangulia na vitaendelea. Kwa hiyo tunakusihi kwamba uendelee kufuata vipindi hivi kadri vitakavyokuwa vinafuatiliana. Sasa yule ambaye yuko mbele yenu ambaye mnakwenda kujifunza pamoja, jina langu ninaitwa Erasto, na tunataka kuwa na somo litakalotuambia kwamba uthamani wa neno la Mungu. Hili ndilo somo tutakalojifunza pamoja, na kabla ya yote hayo tuombe kwanza. Tunakushukuru Baba yetu mwema mwenye upendo mwingi. Nashukuru kwa nafasi hii ambayo umetujalia kuipata. Tubariki pamoja na watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi hiki, utuwezeshe kuelewa kile ambacho neno lako linasema, utuwezeshe pia kukifanyia kazi, na tutakapolifanyia kazi ituwezeshe kupata uzima wa milele. Uwe nasi Baba katika muda wote huu, ukizidi kutusamehe makosa yote, na Roho wako Mtakatifu akatuwezeshe kuelewa. Tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi, amin. Kama ambavyo tulikuwa tumekwisha kusema, ni kipindi ambacho tunataka kujifunza maandiko matakatifu. Kichwa cha somo kinatuambia uthamani wa neno la Mungu. Kwa nini tujifunze haya? Ni kwa sababu watu wengi hawajui umuhimu wake wala uthamani wake. Ndio maana inawasababisha kulidharau au kutolifanyia kazi au kuliona tu kama vile kitabu cha kawaida au maneno ya kawaida. Ndio maana katika kipindi hiki tufuatane vizuri, tuchambue mambo fulani fulani katika maandiko yatuwezeshe kupata nuru zaidi. Katika somo hili tutaangalia umuhimu wake, halafu tutaangalia pia na faida zake kwetu hasa, na tutaangalia hasara ya wale ambao watalipuzia itakuwaje, ili usiwe miongoni bali uwe miongoni mwa wale ambao watalishika na kulifanyia kazi hatimaye na kupata uzima wa milele. Kwanza kabisa tufungue kipindi chetu na sura ile ya Timotheo wa pili, sura ya 3 mstari wa 16. Panasomeka hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Hapa panatuonyesha kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kila andiko lililovuviwa, yani maandiko matakatifu, lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu, naona hapa, na kwa kuwaongoza, ili kila mtu ili mtu awe amekamilishwa, awe kamili, kila mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kutokana na nini? Na ile nguvu ya neno la Mungu. Kumbe neno la Mungu lina umuhimu wake, lina kazi yake. Inatakiwa tulichunguze na kulithamini. Tusione tu kama vile gazeti, kama vile watu wengine wanavyodhani. Ni neno ambalo lina uimara wake kupitia njia hiyo. Tukisoma katika Biblia hii, ndio inatuambia kwamba neno hili halitaondoshwa, halitabadilishwa, litaendelea kusimama hata milele. Yanasomeka wapi hayo? Ni Zaburi. Kitabu cha Zaburi sura ya 119. Tutasoma mstari ule wa 89. Zaburi 119 mstari wa 89. Panasomeka hivi: Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Kumbe neno hili litasimama milele mbinguni, duniani, popote pale linaposikika, neno hili litasimama milele, halitapingwa na mtu, halitafutwa na mtu, halitabadilishwa na mtu, isipokuwa tu wapuuziaji wenyewe wataliacha tu jinsi lilivyo, lakini lenyewe liko pale pale na litaendelea kufanya kazi yake. Tusonge mbele, tuzidi kuchunguza umuhimu wa neno hili. Tukisoma vile vile katika Zaburi hii, ni Zaburi sura ya 33 Wanatuambia habari zaidi kuhusiana na neno hili kwamba ndilo lililoiumba mbingu na dunia na chochote kilichomo. Hebu tusome 33 mstari wa 6, panasomeka hivi: kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Kumbe neno hilo ndilo lililotamkwa kwamba iwe na ikawa. Waarabu ndio wanasema kun fayakun, ndivyo wanavyosema, iwe na ikawa. Unaona? Kwa hiyo neno hili ndilo lililofanya vyovyote, dunia, mbingu, viumbe vyote, bahari, mwezi, jua, nyota, kila kitu. Mungu alikuwa anatamka kwamba iwe na ikawa. Kwa hiyo hili neno lina uimara sana. Hili neno lina uimara, ndilo lina uzima wa milele. Neno hili ndilo uzima wa milele. Kwa hiyo ukiliamini umepata moja kwa moja uzima wa milele. Ukilipuzia umekosa uzima wa milele. Tunayasoma hayo katika kitabu cha Yohana. Injili ya Yohana ni sura ile ya 6:63, panasomeka hivi: Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kumbe maneno ya Mwokozi hayo ndiyo uhai, tena hayo ndiyo uzima. Kwa hiyo ni kusema kwamba unapoliamini neno la Mungu umepata uzima. Unapoliamini neno la Mungu umepata uhai. Unapolipuuzia umekosa uzima. Unapolipuuzia umekosa uhai. Ubarikiwe kwa kuendelea kufuatana na mimi. Hebu tusonge mbele tuzidi kupata habari zaidi. Neno hili ndilo litakalo wahukumu watu. Unajua watu wamewekewa kuishi mara hii na kufa mara hii. Wataishi wafe mara moja, lakini baada ya hapo watapata hukumu. Kuna watu ambao Yesu atawakuta wameshakufa, kuna wengine atawakuta wako hai. Kila mmoja ana nafasi yake. Katika maandiko yanatuambiaje sasa? Waibrania sura ya 9 mstari wa 27 ndipo panatuambia ya kwamba watu wamewekewa kuishi na kufa mara moja, baadaye hukumu. Sasa hiyo hukumu itafanyikaje? Hii hukumu inayosomeka hapa itafanyikaje? Hebu tuyaulize maandiko. Jawabu tunalipata kwenye kitabu cha Yohana. Yohana Mtakatifu, ni Injili ya Yohana sura ya 12, tutasoma mstari wa 47. 12:47 Yohana panasomeka hivi: na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili niuhukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikataaye mimi, asiye yakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Kumbe maandiko yanasema kwamba neno alilolinena Yesu, neno alilolisema, hilo ndilo litakalomhukumu. Kwa sababu ni kweli, kama alisema usiibe na ukaiba, kama alisema usizini na ukazini, kama alisema usishuhudie jirani yako uongo ukamshuhudia uongo, kama alisema usimchukie nduguyo ukamchukia, kama ulikwenda tu kinyume tu na neno lile, basi hutasimama siku ya mwisho, utahukumiwa nalo. Utahukumiwa nini? Kifo. Hutakwenda mbinguni. Lakini utakapokuwa umelishika, ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna uhai, kama tulivyoona, utakuwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuendelee kupata habari zaidi. Neno hili ndilo Yesu mwenyewe. Hili neno, anaposema neno ni Yesu mwenyewe. Unaona? Tunasoma hapo katika Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, panasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. 3, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kumbe isingelikuwepo huyu neno ambaye ni Yesu, chochote kilichofanywa na Mungu hakisingefanyika. Ni kwamba Mungu alipokuwa anatamka kwamba iwe hivi na ikawa, Yesu hapo moja kwa moja ndiye aliyekuwa anatoa ile sauti, lile neno lililokuwa linasikia kinywani mwa Mungu, ndiye huyo Yesu. Ndiye huyo aliyejivika mwili akazaliwa. Nafikiri katika masomo haya yatakuja kuchambuliwa vizuri katika vipindi vingine vitakavyofuata. Usihame channel hii, endelee kufuatilia katika vipindi hivi vitakavyozidi kufuatiliana, utapata habari zaidi. Hebu tusonge mbele.
Neno hilo ndilo Yesu alilolitumia kwa kuwaponya wagonjwa. Unaona, alikuwa anawaambia watu waliokuja kutafuta msaada kwake kwamba mwalimu, nahitaji uponyaji, nahitaji kupona. Alikuwa anatamka neno tu moja, mgonjwa anapona. Alikuwa anawaombea wanapona. Kuna waliowafufua wameshakufa wakafufuka kwa kutumia nini? Neno. Kumbe neno lake ndilo uhai na ndilo uzima, kwa sababu liliwafufua hata waliokufa. Mnakumbuka wapendwa, katika maandiko imeandikwa vizuri na imeelezewa vizuri. Kwa hiyo neno hili lina umuhimu wake sana, na sisi tunatakiwa kulithamini, tunatakiwa kulipenda hasa kuliko kitu kingine chochote. Na katika maandiko wanaendelea kutuambia habari zaidi kwamba neno hili ni moto. Unajua hakuna kitu kikali kama moto. Moto unateketeza vitu sijawahi kuona. Sasa nimefananishwa na nini? Na moto. Tunasoma hayo katika Yeremia sura 23, ni mstari ule wa 29. Tusome katika jina la Yesu. Je, neno langu si kama moto? Unaona, kumbe neno la Mungu ni kama moto. Ukiendelea tena kuchunguza, inatuambia kwenye mstari unaofuata tena anasema, asema Bwana ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Kumbe neno la Mungu lina ugumu kama nyundo. Unajua nyundo unapokuwa unaitumia kwenye mawe unapasua pasua, inachana tu kwenda mbele. Hata neno hilo ni hivyo, linavunja vunja uongo, linavunja vunja kila kitu kibaya, kinasagika kama vile jiwe linavyosagwa vipande vijipande vidogo vidogo kama linapokuwa limegongwa na nyundo. Vivyo hivyo hali kadhalika na neno la Mungu ndivyo lilivyo. Kwa hiyo neno la Mungu ni kama moto, neno la Mungu ni kama nyundo, linapasua hata milima ya uongo, hata chochote cha uongo kilichojiinua, neno la Mungu linalainisha. Hata mtu amekuwa na roho ngumu kama jiwe, linambadilisha, anakuwa na moyo mwepesi, anakuwa mtulivu. Kama alikuwa mbabe, kaidi, mkorofi, yani mchokozi, anabadilika na kuwa mwanana kama vile mwana kondoo. Wapendwa, neno hili ni zuri, neno hili ni jema, neno hili ni la kufanyiwa kazi na kuliheshimu, kwa sababu lina uimara wake na umuhimu wake. Tunaendelea kusonga mbele. Neno hili maandiko yanatuambia kwamba tuliheshimu. Ni Isaya 66 mstari wa 2. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Kumbe maandiko yametuambia mkono wake ulifanya vyote, vitu vyote hivyo vikawa, asema Bwana. Unaona, Mungu chini anasema mtu mwenye roho iliyopondeka atetemekae asikiapo neno langu. Mungu anamwangalia mtu mwenye roho iliyopondeka atetemekae asikiapo neno lake. Kumbe na sisi natakiwa tunaposikia neno la Mungu tusilichukulie kimzaha mzaha. Tukisoma katika maandiko vile vile yanaendelea kutuambia kwamba neno hili ndiyo mwamba imara ambapo tunajenga sisi. Ni kitabu cha Mathayo sura ya 7 fungu lile la 24. Hapo ndipo tunaona ya kwamba neno la Mungu ni mwamba. Neno la Mungu ni mwamba ambapo sisi tunatakiwa kujenga mwamba imara, sio kwenye mchanga, hapana, kwenye mwamba. Tusome kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 fungu lile la 24. Panasomeka hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kumbe unapolisikia neno na kulifanyia kazi, ukichunguza kwamba sio mabunifu ya wanadamu, ukichunguza kwamba sio kanuni za dini zilizotungwa na wanadamu, ukichunguza kwamba hilo neno limepita vitu vyote na kulithamini na kulifanyia kazi, unafananishwa na mtu ambaye amejengwa juu ya mwamba. Mvua zinanyesha, pepo zinavuma, kisulisuli kinapiga, lakini nyumba haiwezi kutikisika hata kidogo. Ni kusema kwamba hata upinzani unapokuijia, hata matatizo mengine yanapokukabili, yakitaka kukuondosha kwenye neno lile la Mungu, huwezi kutikisika hata siku moja, bali utaendelea kusimama imara kama vile nyumba iliyojengwa juu ya mwamba imara. Hapo palikuwa ni kwenye Mathayo 7:24. Neno hili pia ni taa. Zaburi 119 fungu la 105 linasema neno lako ni taa. Sasa mpendwa, unaonaje mpaka hapa? Unasikiaje? So unaona kwamba neno la Mungu lina umuhimu zaidi ya ule ambao binadamu wanalipatia. Lina umuhimu mkubwa.
Lakini katika siku hizi za mwisho linadharauliwa. Lakini sio fursa yetu kulidharau kama watu wanaokwenda mbinguni, nataka tulithamini na tuliheshimu. Ukisoma kwenye maandiko matakatifu natuambia neno la Mungu ni fimbo ya kutuongoza, neno la Mungu ni mkate wa uzima, ni Yohana 6 ukianzia mstari wa 54 kuteremka chini. Neno la Mungu hilo ndilo lilowaongoza Waisraeli. Kipindi kile Waisraeli walikuwa jangwani kutoka Misri kwenda Kanaani. Neno la Mungu ni chemchemi ya uhai. Neno la Mungu ndilo lilokuwa nguzo ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku, ikiwamulikia Waisraeli kipindi kile jangwani. Hivi ndivyo ndio umuhimu wa neno la Mungu. Sasa tuangalie kipengele kingine, faida zake. Sasa tumeshaona kwenye Timotheo ya pili 3:16 pale tulipoanza kwamba linafaa, kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kuwafundisha watu, kuwaonya, kuadibisha watu katika makosa yao, ili kila mtu apate kutenda kila tendo jema. Hizo ni faida kubwa sana. Faida nyingine tunayopata hapo ni kwenye kitabu cha Warumi. Hebu tufungue kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 15, tutasoma kwenye mstari wa 4. Panasema hivi: kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Haya maandiko yaliandikwa kwa ajili ya kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kumbe ndani ya maandiko tunapata saburi, tunapata na faraja, halafu tunapata na tumaini. Hii ni faida kubwa sana ambayo tunapata katika maandiko matakatifu. Yohana 17 fungu la 17. Katika maandiko matakatifu tunapata utakaso. Panasomeka hivi: na uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Kumbe neno ndilo linalotutakasa. Tunapokuwa tumeliamini linatuachisha makosa, linatufanya tuyaache makosa, tutengane nayo, tumche Mungu na kumtukuza na kujitenga na uovu. Lakini hiyo adabu na hizo tabia zote hatuwezi kuzipata popote isipokuwa kupitia katika maandiko. Ndio yanatuonya na kutuelekeza kwamba fanya hivi, acha hiki, acha hiki na fanya hiki. Lakini ukilipuzia, ukiliweka pembeni, ndugu mpendwa, utapata hasara kubwa sana. Faida nyingine tunaipata kwenye maandiko, neno hili lina faida katika nyanja zote. Wale wanaosoma vitabu vya roho ya unabii, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ile ya 41, kuna aya inayozungumza kwamba Yesu kwa kuwaponya wagonjwa alitumia neno lake. Aliwaponya wagonjwa, aliwafukuza mapepo, aliyafukuza mapepo kwa kutumia neno lake, alituliza bahari kwa kutumia neno lake. Tena neno hilo ndilo alilotumia kwa kuwafufua wafu. Wote waliohitaji msaada waliburudika kupitia neno lake. Kumbe neno hili linasaidia watu katika nyanja zote. Hayo nimeyasoma kwenye Tumaini la Vizazi Vyote kwenye chapter ile ya 41. Na neno hili linawaunganisha watu. Unajua kuna watu wanaungana, wanaachana na maovu, halafu wanakuja kupendana kwa kuunganishwa na neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni kiungo kizuri sana cha kuunganisha watu na kuwafanya wafahamiane kupitia neno hilo, na wanakuwa na umoja ambao ule Yesu aliwaombea kwenye Yohana 17, aliwaombea wanafunzi wake. Neno la Mungu hili ndilo linaloongoza katika njia ya ukweli. Kwa hiyo hakuna mtu anayeruhusiwa kuliongezea chochote, kuliongeza hata chembe hii au kulipunguza. Ukisoma kwenye Mathayo 5:17, Yesu alisema ya kwamba kuliko kuondoa yodi moja au nukta moja, bora mbingu na dunia viondoke. Kumbe neno la Mungu linatakiwa kuachwa vile vile jinsi lilivyo bila kuongezewa chochote. Ndugu mpendwa, usithubutu kuongeza. Hata kama utaona sehemu zingine huwezi kuzielewa vizuri, ukaona kwamba Mungu alikosea kuandikisha hivyo, manabii wake walioandika haya maneno, ukiona kwamba hapo kuna hitilafu, usithubutu kuongeza na kuleta ya kwako. Usitengeneze vitabu vingine vya kuweza kulikashifu na kulipindua au kulipinga neno la Mungu, lichukue jinsi lilivyo. Kwa nini? Maandiko yanatuambia kitu hapa. Ni kitabu cha Mithali sura ya 30. Mithali sura ya 30 ni mstari ule wa 5. Panasomeka hivi: kila neno la Mungu limehakikishwa. Unapoliona hivi mpendwa, usilione kimzaha mzaha, kiovyo ovyo, limehakikishwa. Unaona? Yeye ni ngao ya waaminio. Fungu la 6, usiongeze katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umuongo. Kumbe utakapothubutu kuongeza katika maneno yake, kwanza atakulaumu, pili utaonekana muongo. Je, muongo ataenda mbinguni? Hapana. Kitabu cha Ufunuo kinatuambia kwamba waongo hawawezi kuingia hata siku moja. Na kitabu cha Petro ya pili, sura ya kwanza mstari wa 19 panasomeka hivi: nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Usije ukabadilisha sasa, maana Mungu ndiye aliyeyaleta akiwatumia manabii wake wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa basi, conclusion au hitimisho inatuambiaje? Ufunuo sura 22 mstari wa 18. Tuangalie maneno ya kuhitimisha. Ufunuo 22 mstari wa 18 panasomeka hivi: namshuhudia kila mtu ayayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, akifanya nini? Akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Hiyo ni A. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Hapa ndipo tumemalizia mpendwa, usithubutu kuongeza, usithubutu kupunguza neno lake. Ukiongeza basi utaongezewa mapigo, ukipunguza utapunguziwa kuenda kwenye uzima wa milele, utaondolewa pale, yani ushushwe chini. Kwa hiyo nafurahi sana kwa vile umefuatana na mimi. Mungu akubariki na kuhamasisha ufuatilie vipindi vitakavyofuata, maana masomo haya yatakuwa ni endelevu na yatakuwa yakifuatana. Uendelee kufuata habari zaidi kuhusiana na maneno haya, maana tutazungumzia katika vipengele vingi, sio hiki tu, vingi vimeandaliwa kwa ajili yenu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Hebu tukamilishe kwa ombi. Tunakushukuru tena Baba yetu mwema, asante kwa kutuwezesha kuwa na wasikilizaji na wafuatiliaji na watazamaji wa kipindi hiki. Umekuwa pamoja nasi tangia mwanzo mpaka mwisho, na jina lako litukuzwe. Tunaomba utuwezeshe kulithamini neno lako, tuwezeshe kulifanyia kazi, tutengane na makosa siku tutakaporudi, tuweze kurithi uzima milele. Tunaomba uendelee kutubariki pamoja. Ni ombi na shukrani kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu. Amin.
Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Kisa cha alivyofunga peke yake jangwani, jinsi alivyolishinda jaribu la shetani, kazi aliyoifanya na siku za huzuni.